Jina Tanasha Donna si jina geni sana katika masikio yako ndugu mpenzi mtazamaji. Tunafahamu kabisa Tanasha Donna ni miongoni mwa wasanii wakubwa kwa sasa nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini kwa wabongo anafahamika zaidi ukisema ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Tanasha Donna ni miongoni mwa wanawake ambao wamefanikiwa kumpatia heshima Diamond Platnumz ya kuitwa baba. Alimpatia mtoto ambaye alizaliwa tarehe 1 na baba yake ambaye ndo Diamond Platnumz, na ndo maana huyu dogo baada ya kuzaliwa alipewa jina la Nasib Junior. Tanasha Donna mbali na kuwa alimpatia mtoto Diamond Platnumz ambaye tarehe ya kuzaliwa ni sawa na tarehe ya Diamond mwenyewe, bado pia birthday ya Tanasha anashare na mama yake mzazi Diamond Platnumz, Mama Dangote. Sasa bwana, limemkumba jambo la aibu kidogo huko nchini Kenya. Tanasha kumbe muonekano tunaomuona nao sasa si wake bwana. Alifanya plastic surgery. Tunajua kwa masuperstar wengi ni rahisi kufanya uchongaji wa miili yao na kurekebisha shape na ishuka hizo hapo. Sasa Tanasha ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa ni wanene, lakini akaenda kufanya plastic surgery ya kutengeneza umbo. Of course ukimwangalia Tanasha size like wow, mashallah, mtoto kaumbika kisawasawa, lakini kumbe kuna figa lilitengenezwa hapo bwana. Na kwa mujibu wa shuhuda ambaye amezungumza na kupenyeza hizi news, inasemekana kwamba alitengeneza shape hiyo ili awe na shape nzuri, hususan kwenye upande wa hips na kukuza buttocks kidogo upande wa makalio. So jambo hili limemfanya Tanasha awe na muonekano mzuri sana. Sasa kampuni ambayo walifanya naye surgery hajailipa mpaka leo hii, na makubaliano hayakuwa kuwalipa, ilikuwa ni yeye tu kupost kwamba amefanya surgery wapi na amefanya na kina nani. Ndo jambo ambalo alitakiwa kulifanya Tanasha, lakini hakufanya hivyo. Alienda kinyume na makubaliano, jambo ambalo limehatarisha zaidi usalama wa ustaa wake, lakini pia kumharibia jina lake moja kwa moja. Nini kimetokea kwa Tanasha ni kwamba anadaiwa zaidi ya shilingi za Kikenya 850 ambazo anatakiwa azilipe kutokana na sajali hiyo kwa kuwatia hasara kampuni ambayo walikubaliana nao kufanya mkataba huo. Sasa Diamond Platnumz ambaye tunajua ni mzazi mwenza ameamua kufanya surprise kubwa na kudondoka nchini Kenya kimya kimya ili kuondoa aibu inayomkabili mama watoto wake. Sasa tunajua na tunafahamu fika kwamba Diamond Platnumz hawakuwa vema sana na Tanasha. Hivi karibuni Tanasha Donna alipinga kushiriki katika video ya Diamond. Diamond hajazungumza lolote. Imekuwaje na ni kwa nini ameamua kwenda mpaka Kenya kwenda kusuluhisha ama kulipa deni ambalo Tanasha anadaiwa? Nini kilichoko nyuma ya pazia? Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho, nami nikikujulisha kinachoendelea na kinagaubaga juu ya sakata zima la Diamond Platnumz. Lakini jambo la msingi pia, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili kwenda sambamba nasi na kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Naam, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba Tanasha Donna alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wana muonekano mzuri sana kwa sasa. Of course anaonekana vizuri mno. Tanasha Donna ni miongoni mwa wasanii ambao wana umbo zuri lenye mvuto, lips na mambo kaa hayo. Sasa kuna kampuni ambayo imeandika waraka mrefu sana ambayo inaitwa ni Baby nini sijui hapo, ambao ni jina la kampuni, hatuwezi kumpa promo sana, lakini ndiye ambaye alifanya surgery ya Tanasha Donna. Kutoka kwa mwanadada ambaye alimkutanisha Tanasha pamoja na kampuni hiyo, anasema hawa watu walikuwa wanatafuta influencer ambaye ni mtu ambaye anaweza kawa ana jina kubwa ili wafanye naye kazi, then asiwalipe chochote kile isipokuwa aposti katika mitandao yake ya kijamii na kuwatagi kwamba waliomfanyia surgery na kumfanya aonekane hivyo basi ni hao. Sasa Tanasha Donna pia naye alikuwa anatafuta mtu ambaye atamfanyia surgery nzuri na mtu ambaye ana experience kubwa, yani ana uzoefu katika mambo ya vipodozi, yani cosmetics. Ndipo akamtag huyu mwanadada ambaye ndiye alimuunganisha na kampuni hii ya kufanya upasuaji. Inasemekana katika makubaliano yao ilikuwa ni Tanasha mara baada ya kumfanyia upasuaji asilipe pesa yoyote ile isipokuwa apost katika mitandao yake ya kijamii atakapopona na muonekano wake kuwa vema zaidi, aweke katika mitandao ya kijamii hususan Instagram na kuwatagu watu ambao wamefanya sajali hiyo.
Inasemekana walimpa ofa hiyo na walishawalipa watu ambao wamebobea katika mambo ya photographs pamoja na upigaji wa picha pamoja na video, ambao walirekodi kila tukio lilokuwa linaendelea pindi ambapo Tanasha Donna alikuwa anafanyiwa upasuaji na vitu kaa hivyo hapo. Picha zilipigwa za kutosha, ilibaki Tanasha tu kuposti. Sasa katika kipindi cha kumsubiri Tanasha Donna ili apone, maana najua mambo ya surgery bana, ni wengi hatujawahi kushiriki, lakini tunafahamu upasuaji unachukua muda kidogo na lazima mtu augulie vidonda na ishuka hizo hapo. Sasa anasema wakiwa wanasubiri apate wahueni, mara baada ya wiki mbili alishaonekana kuanza kufanya biashara na watu wengine ambao wanahusiana na vipodozi vya namna hiyo hiyo, na pasipo kuzingatia maumivu ama pasipo kuzingatia mkataba uliokuwepo awali. Nasema jambo hili lilikuwa ni hatari kwa afya yake hata yeye mwenyewe, kwa sababu kampuni ya awali ambayo alifanya nayo mkataba ilikuwa inashughulikia kila kitu kuhusiana na mambo ya matibabu na ishuka hizo hapo. Sasa hii Tanasha alienda kinyume na makubaliano ya kampuni hiyo, jambo ambalo lilifikia kampuni hii kwenda kumzungumza naye katika mambo ya kidiplomasia zaidi, kwa sababu inasemekana anayemiliki kampuni hiyo ambayo inahusiana na mambo ya cosmetics anadili na mambo ya ni mwanasheria, kwa hiyo anapenda kuendesha mambo kidiplomasia. Sasa Tanasha mpaka kesho hajawahi kuposti wala kuwatagi watu hao ambao ndio wamemfanyia surgery, jambo ambalo wamefanya saa hizi. Amesema muda umeisha, wanahitaji kufanya vitu vingine, hivyo hawatohitaji promo yake tena, na kwa maana hiyo basi wanahitaji yeye moja kwa moja awalipe pesa yao ambao ni jumla ya thamani ya Kenyan shillings 850, jambo ambalo Tanasha pia anatakiwa kulilipa. Sasa aibu hii kama mzazi mwenza inasemekana za chini chini, Chibu Diamond Platnumz kimya kimya akadondoka nchini Kenya na kuzungumza na Tanasha ili kama anaona kuna ugumu wa kulipa pesa hiyo basi amlipie mara moja, kwa sababu hii ni fedheha kubwa kwa pesa kama hiyo kwa superstar kama Tanasha Donna kuachana na mkataba huo na kutolipa. So Diamond Platnumz tayari ameshazama akaingia maeneo ya Kenya kwa ajili ya kulipa hilo deni. Ukija kwenye upande wa Tanasha, yeye yuko busy kupromo ngoma yake mpya ambayo ipo katika muondoko wa Amapiano, ambako umo pia kuna mstari ambao Wakenya wengi wamechukulia kama ni dongo kwenda upande wa pili ambako hao watu ndio wanaodeal na hiyo issue. Amesema girls just wanna have fun, mood out now everywhere, link on my bio, send me those dance videos. Akisema kwamba watoto wa kike wanahitaji kupata furaha kwa sasa, mood imetoka iko nje nao, kwa sasa inapatikana maeneo yote na link ipo kwenye bio yangu. Akasema pia nitumie video ambayo inakuonyesha ukicheza wimbo huo ambao anauita Mood. Of course ndani ya hiyo nyimbo ameweka kijembe fulani ambayo inasema hata kama wao watakusema kwa ubaya, wewe usilose mood yako wala usiwajali. Sasa watu wengi sana wamedondosha comment hapo, wanasema what are the music of this, acha uimbaji wasanii, wewe sio msanii. Mwingine anasema uje Tanzania huku uje ulipe madeni ya watu. Umeona eh? Ehe, wengine wameshazungumzia issue ya madeni ambayo Tanasha anadaiwa. Wengine wanasema wewe uko busy kupromo muziki wakati bado unadaiwa. Mwingine anasema love this. Tanasha akajibu akasema we was light, come home right now. Mwingine anasema mawimbi yako yanapepea kwa kasi Tanasha, lakini usiwe mzulumaji. Naona watu wamemwandama sana Tanasha hapa kwa namna ambavyo anadaiwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, vipi unalizungumziaje? Je, kwa unavyomfahamu Chibu anaweza akalipa kweli hilo deni au unahisi ni wanatafuta tobo tu watu wazungumziwe zaidi? Maoni yako ni muhimu zaidi kwa sababu wewe ni mdau wa burudani. Tunaamini unaweza kudondosha maoni yako kwa ukubwa zaidi hapo chini. Mpaka muda na wakati mwingine, mimi sina la ziada. Usisahau tu subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha alama ya kengele itakayokujia kwa kuungana nasi katika kila video tutakayoiachia hewani. Nikusii tu usiende mbali na YouTube channel yako kwa kusubscribe kama nilivyokueleza, lakini usisahau kwamba Hatua TV, we are with you everywhere.